Na mwanamichezo popote ulipo, karibu kwenye Soka in Swahili channel nambari 1 ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndio mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, basi usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Na moja ya taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo fagia fagia ndani ya kikosi hiko tayari imeshakwisha kuanza, ambapo tumeshuhudia siku hii ya leo Simba Sport Club rasmi wakitangaza kuachana na mchezaji wao Victor Akpan, ambaye mchezaji huyo amedumu kwa msimu mmoja tu ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ama watu wengi watamani kujua, je, ni sababu zipi ambazo zimepelekea mpaka kikosi cha Simba Sport Club kimeamua kuachana na Victor Akpan. Basi hasa nikujuze kupitia hapa Soka in Swahili. Nikumbushe tu kama hii ndio mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, basi usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Kutokana na performance ambayo imeshindwa kumshawishi kocha Robertinho, huenda tumepeleka mpaka siku hii ya leo tumesikia Simba Sport Club imemtema mchezaji wao Victor Akpan. Umeona? Na kama nilivyotangulia kukwambia, Victor Akpan amedumu kwa msimu mmoja tu ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, na pia Victor Akpan hajakuwa na ile namba ya kudumu ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa haraka haraka ama kwa zile hesabu za haraka haraka tukisema tuhesabu zile mechi ambazo huyu Victor Akpan amezicheza katika ligi kuu ya NBC Premier League akianza kikosi cha kwanza, mechi 5 hazifiki. Hizo ni kwa takwimu za haraka haraka, na inawezekana hata mechi 3 hazijafika. Na pia Victor Akpan tokea amejiunga na kikosi hiko hajakuwa na ile namba ya kudumu ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mara nyingi tumeshuhudia Victor Akpan akiwa analisugua benchi tu, unakuta katika mechi asichezi kabisa, unaweza kukuta mechi 5 zinavuka hajacheza hata mchezo mmoja. Umeona? Yote hiyo ni kutokana na low performance yake ambayo imeshindwa kumshawishi kocha Robertinho Oliveira kuwa anamwezesha kikosi cha kwanza. Umeona? Simba Sport Club wamempa mkono kwaheri kwa kumwambia thank you, na pia wamesema ya kwamba hatakuwa tena sehemu ya timu ya Simba Sport Club kuelekea msimu ujao wa soka wa 2022 wa 2023 2024 kuniradhi. Umeona? So hiyo ndio imekuwa taarifa kubwa ya kimchezo, ambapo Simba Sport Club tayari wameshaanza timu ya baadhi ya wachezaji katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na wenyewe wanakuambia bado hawajamaliza. Bado hawajamaliza, kuna watu wataondoka ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pale hii tumeshuhudia rasmi kabisa wakiachana na mchezaji wao Victor Akpan, ambaye mchezaji huyo amedumu kwa takriban msimu mmoja tu akiwa katika uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na leo hii tumeshuhudia Victor Akpan akipewa mkono wa kwaheri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Je, ni nani anafuatia kufagiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ama kutimuliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ama kuachwa na kikosi cha Msimbazi Simba? Basi hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Nikukumbushe tu uendelee kufuatilia Soka in Swahili ulisopitwa na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Nikwambie thank you and bye bye, na kufuatilia Soka in Swahili kwa kusubscribe YouTube channel hii.